Makao makuu ya nchi. Serikali ya awamu ya tano imeendelea kuupa hadhi mkoa huu ili kusadifu uhalisia wa Dodoma kuwa makao makuu ya nchi. Maboresho makubwa katika sekta mbalimbali za ujenzi wa barabara, soko, kituo cha mabasi ya kisasa na hata ujenzi wa miundombinu ya kutolea huduma za afya ni miongoni mwa mambo yanayotekelezwa kwa kasi katika mkoa huu. Mbali na serikali kuhamia katika mkoa huu, hatua hizi kubwa za kimaendeleo zimeendelea kuwavutia Watanzania wengi kuhamia katika mkoa huu, hivyo kufanya idadi ya wakazi kufikia takriban 600,000 kwa sasa. Hatua hii inafanya serikali kuchukua hatua kadhaa ili kuendana na kasi ya ukuaji wa mkoa huu, ikiwamo kuongezeka kwa wakazi wapya. Jumamosi ya Novemba 21, 2020, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitembelea miradi miwili ya kuzalisha maji ya Farkwa na Mzakwe. Ziara hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ilianza hapa katika kijiji cha Mombose, wilaya ya Chemba, mkoani Dodoma, lilipo eneo utakapojengwa mradi mkubwa wa maji wa Farkwa. Mradi huu utagharimu takriban bilioni 900 na utazalisha maji kiasi cha mita 280,000, yaani lita milioni 280 za ujazo kwa siku. Akiwa hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maagizo kadhaa kwa wale wote waliopewa dhamana ya kusimamia mradi huu.
Mheshimiwa Rais anayo nia njema sana nchini kama kiongozi wetu wa nchi ya kupeleka huduma za maji kutoka vijijini mpaka kwenye makao makuu ya miji. Kazi hii imeshaanza na Rais kwenye hili alituanzishia kampeni inayohakikisha maji yanakwenda mpaka vijijini, na kampeni ile alikuwa anaita kumtua mama ndoo kichwani. Maana yake ni nini? Maana yake kampeni hii ni kusogeza maji kwenye vijiji ili angalau kila kijiji kiwe na eneo wanapata maji, badala ya kuacha akina mama wanahangaika na ndoo, wanakimbia kwenda kwenye mito huko, unakuta mto umekauka, anarudi hana maji. Taka tuhakikishie kwamba katika kijiji kuwe na eneo angalau moja, kama tupata mawili matatu, basi kuwe na maeneo mengi ya kupata huduma za maji. Maji haya yawasaidie wananchi kwenye shughuli zao za kila siku, kunywa, lakini pia kwenye kilimo cha umwagiliaji, pia kwenye unyweshaji na uogeshaji wa mifugo yetu. Kwa hiyo tunapeleka maji vijijini kwa malengo hayo makubwa matatu. Sasa hapa Farkwa ni eneo zuri sana kukusanya maji, baada ya wataalamu wetu kupita na kuona kwamba eneo hili ndio zuri kukusanya maji. Huu mto unakimbiza maji mengi sana, na maji yanayotoka hapa tunayaona kule Bahi yanasababisha mafuriko makubwa sana. Sasa hivi serikali yetu imeamua haya maji yanayotiririka na kumwagika tu lazima tuyakusanye mahali pamoja ili tuyafanyie utaratibu wa kuyatibu, tuyapeleke kwa wananchi kwa ajili ya matumizi ya kunywa na matumizi mengine. Tunaanza na hapa Farkwa. Kwa wataalamu baada ya kupita kote, eneo hili ndio uzuri, linaweza kuzuiliwa na kujenga ukuta. Mheshimiwa Mbunge, tunafanya kazi sasa kwenye jimbo lako. Eneo hili tumetenga fedha zaidi ya bilioni 900 kwa ajili ya kujenga mradi huu na kupeleka maji kwanza Chemba yenyewe, Bahi na Dodoma. Dodoma sasa watu ni wengi wanaokuja, viwanda vinajengwa, watu wanawekeza maeneo ya biashara, panahitaji maji mengi. Leo hii idadi ya watu Dodoma inakaribia zaidi ya 600,000. Mahitaji ni makubwa na watu wanazidi kuja, kwa lazima tujipange tupeleke maji. Kiwango cha maji kilichopo tunaona huko mbele hakitatosha. Kwa bora tupeleke maji. Sasa maeneo ya kupata maji ni pamoja na hapa kwenye mto huu wa Farkwa. Kwa hiyo tumetenga hizo bilioni zaidi ya 900 Kwa ajili ya kuja kujenga mradi huu ili tupeleke maji kwenye maeneo haya. Nini tutafanya? Kwenye eneo hili tutajenga ukuta wenye urefu wa kilomita 1 kama na nusu au zaidi, unaotoka kwenye mlima kule na unakuja mpaka huku, ili tuzuie eneo hili maji yote yakae huku. Yatakokuwa na kwenda huku yatakuwa naenda kwa utaratibu. Lakini eneo hili sasa tukishaweka ukuta huku kote kutakuwa na maji. Na ndio kwa sababu tuliwasihi wale ambao mko huku, ili tusije tukapata madhara, basi tuhame tukae eneo jingine ili hapa tujaze maji. Naambiwa zoezi hilo limefanyika, halijakamilika kwa 100%, sasa tumefikia 91%.
Waziri Mkuu pia aliwatoa wasiwasi wakazi wa eneo hili kuhusu fidia na ujenzi wa miundombinu muhimu ya kijamii.
Tumetenga bilioni 7 na milioni 600 kwa ajili ya fidia ya wananchi wa vijiji, nadhani viko viwili. Tunashukuru kazi hiyo imeendelea mpaka kwa asilimia karibu 91. 9% tu, watu kama 2800 bado. Nataka niwaambie kila anayedai ambayo ni stahiki yake atalipwa. Kule mliko nataka tuimarishe huduma za jamii, shule, zahanati, tupeleke na umeme na yale maeneo muhimu yote, kwa sababu hata shule yetu ya Mombose nayo pia itakuwa eneo la maji. Kwa hiyo tunalazimika kujenga shule mpya. Tunaanza kwanza kujenga shule mpya, ikikamilika ndio tunawahamisha, tunawapeleka huko, tunabomoa wakiwa wameshatulia kule. Tumewatengea milioni 600 za kurudishia miundombinu, zahanati, shule, madarasa yote yaliyopo hapa yatajengwa kwenye eneo hilo jipya. Na fedha hizi milioni, kati ya hizo milioni 300 anapelekewa rasi ili waje waanze ujenzi wa hiyo shule. Swala la shule msiwe na mashaka. Hamkuwa na zahanati, serikali iko kwenye mkakati wa ujenzi wa zahanati, nyie mtakuwa wa kwanza kuwa na zahanati. Kila kitu kina faida na hasara zake, lakini hapa ni faida tupu, si ndio jamani? Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, miundombinu yote itajengwa. Hatutawahamisha kwanza mpaka tumalize kujenga, na ujenzi unaanza mara moja. Wakati tunajenga huku hao wanasoma na huku tunamaliza shule yetu. Wakishamaliza wanahamia eneo jipya. Mimi ni wasihi, nenda mkapate viwanja haraka na mwanze ujenzi. Eneo jipya ni eneo jipya, ndio kwa zuri. Jenga nyumba ya kisasa, ongeza ongeza na mapato mengine, jenga nyumba nzuri inayotosha na familia na kila kitu. Hapo sasa ndio kijiji kizuri, kimeshapimwa, utapata hati yako. Hati hiyo itakusaidia pia hata kwenda kuweka dhamana kwenye mabenki, ukapata mtaji wa kufanya biashara. Ndio faida ya kuwa na hati. Mkurugenzi wa halmashauri ya Chemba ni wewe, wapimiwe na wapate hati. Tuanze na vijiji hivi viwili. Najua hamjafika huku, lakini kwa sababu tunaanza eneo jipya, lipimwe, kila mmoja apate hati yake. Tuanze na hilo. Hao wananchi wanufaika kupata na hati. Hati ile inasaidia ukienda NMB, NBC, CRDB, ukasema mimi naomba milioni 50, nataka kufanya mradi 1 2 3 4, dhamana yangu ni hati yangu ya nyumba, hati yangu ya kiwanja. Unapata mkopo, unafanya biashara zako, alafu unarejesha. Maanake mkopo masharti yake ni kurejesha. Ukikopa lazima ulipe. Kwa hiyo hayo ndio mambo mazuri yanayokuja. Kwa hiyo msio na mashaka. Na Mheshimiwa mbunge yupo, ataendelea kuzungumza nasi kila kinachojiri huku, na naamini atakuwa anatembelea mara kwa mara kuona maendeleo ya mradi, lakini kuona maendeleo ya ujenzi wa eneo jipya, kuona maendeleo ya ujenzi wa shule yetu mpaka tutakapohamia. Hiyo ndio itakuwa kazi yake, na atatuambia tunaenda vizuri, tumekwama, tumeshindwa hiki, sasa bado maji na maji ndio hayo yatakuja tu. Na maeneo hayo ya kulima kilimo cha umwagiliaji hakuna shida, tumeweka vizuri utaratibu wa kilimo cha umwagiliaji, na nimeeleza maji haya faida tatu: maji ya kunywa na shughuli nyingine za kijamii, lakini pia kunywesha maji mifugo na kuogesha, pamoja na umwagiliaji.
Ujenzi wa bwawa hili sio tu utasubiri hadi kukamilika kwake ili kuwanufaisha watu wa eneo hili. Waziri Mkuu alitaja fursa nyingine na kutoa maagizo kwa Katibu Mkuu Wizara ya Maji.
Tunaomba ushirikiano wenu wakati wa utekelezaji wa mradi huu, na mimi nina uhakika mradi huu utakapotekelezwa, nyie wenyewe mtatekeleza mradi huu kama sehemu ya ajira. Na naomba sana Katibu Mkuu, ajira za ujenzi wa huo ukuta, hawa hawawezi kushindwa kukunja nondo, hawa hawawezi kushindwa kubeba zege kutoka hapa mpaka pale, hawawezi kushindwa kubeba changa kokoto. Kazi hizo zote zifanywe na hawa, ili fedha hiyo milioni 900 hiyo angalau nusu mpaka robo tatu ibaki hapa hapa Farkwa kwa wananchi. Ndio faida ya kuwa na miradi mikubwa kwenye maeneo yetu, tunatengeneza fursa za ajira. Kwa hiyo jipangeni, wakina mama, wazee, vijana, kazi za hapa wala hazihitaji kuwa na digrii. Za digrii ziko chache, katibu mkuu ataleta wenye madigrii hao, sisi tupate kazi zetu, si ndio jamani? Kwa hiyo tujipange vizuri, na tutakapoanza mwe kwenye zile ajira za kila siku.
Naye Katibu Mkuu Wizara ya Maji Mhandisi Anton Sanga alimweleza Waziri Mkuu faida mtambuka za ujenzi wa bwawa hili la Farkwa.
Kwanza watapata maji, hilo la kwanza, lakini la pili pia ile mifugo yao na kilimo cha ukanda huu wote pia utakuwa ni manufaa kwao, sababu mwaka mzima watakuwa wanapata yale maji.
Watapata maji. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo itakaribia mita za ujazo milioni 200 kwa ujumla wake, wakati mahitaji ni mita za ujazo milioni 103.
Ndio.
Kwa maji yatakuwa ni mengi, yatasevu Dodoma, yatasevu sehemu ya Chemba, yatasevu mpaka Bahi, mpaka Chamwino.
Wakati hapa uzalishaji wake wa maji ni lita milioni 400.
Mita za ujazo milioni 470 ndio ukubwa wa bwawa.
Uwezo wa kuhifadhi. Ndio ukubwa sawa.
Maji yatakayozalishwa kwa ajili ya matumizi ya kunywa ni mita za ujazo 128,000.
Ni mita.
Kwa hiyo ni kidogo sana yatatumika kwenye maji ya kunywa ukilinganisha na ukubwa wa bwawa lenyewe.
Aha. Sawa sawa.
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Furaha ya wakazi wa kijiji hiki inaelezwa hapa na mwenyekiti wa kijiji.
Ama kwa hakika mimi hapa nafarajika vibaya sana, kwa sababu kwanza kabisa tumshukuru au namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya hii ya leo ambapo pia tumekuwa na ugeni wa Waziri Mkuu, kiasi kwamba hii ni historia pekee kwa maisha yangu na yetu, kitu ambacho ama hakika tulikuwa tunaotaota kama ndoto, lakini sasa imekuwa hayo yamekuwa kamili. Pia namshukuru Waziri Mkuu kiasi kwamba amesikia kilio chetu pamoja na rais wetu na makamu wake na nini, ameamua, wameamua, ametumwa, ametupa hamasa kubwa sana kiasi kwamba nikisikiliza yale maneno yake, ama ni hakika kwamba yale yote alikuwa anazungumza zungumzwa au tulikuwa tunagusana gusana, sasa yameshawekwa bayana wazi, haki zote zitakuja kupatikana, na kiasi kwamba tutaendelea kushirikiana na wataalamu na viongozi wetu, mbunge na nani na kila kitu. Kwa hiyo hiyo ni moja ya picha nzuri sana, mimi nafurahi sana. Kwa hiyo mimi naone au ni waase wananchi wenzangu kana kwamba sasa basi kila kitu kimeshawekwa vizuri, tusiwe na shida nyingine, tufuate taratibu zile stahiki ili kwa haki zetu zote.
Kisha Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alimalizia ziara yake kwa kutembelea chanzo cha maji cha Mzakwe, na hapo alitoa maagizo kadhaa kwa viongozi.
Tumeenda kuona mradi mkubwa ikiwa ndio mpango mkubwa wa baadaye wa muda mrefu wa mto Farkwa, ambao mradi wake unaweza ukaanza wakati wote. Tumeanza na compensation ili tuanze sasa. Pale msisitizo kwa katibu mkuu, ule mradi uanze mapema, kamilisha taratibu zote za msingi ili tuanze mara moja. Wale watu wa compensation tumalizana nao kabisa, waondoke, tuwalipe, tumalize migogoro kwenye compensation. Yale malalamiko yapo, muhimu sisi tuwafikishie fedha. Ili mradi tumefika 91%, wale waliobaki wala 9% ile, wale tuendelee nao, tumalize, tuwahamishe.
Zile fedha ambazo zimeenda kwa rasi kamilisha ujenzi wa ile shule watu wahame, lakini huku ujenzi ukiendelea. Mipango mingine ya Ziwa Victoria, na kwa kuwa tayari ilishakuwa na stadi za awali, endelee na stadi ya juu ya ile kubwa, ili tuunganishe hiyo ya nje na hii ya ndani, tuone kiwango halisi cha gharama hiyo, kwa sababu ile imeahidiwa kwenye ilani na Mheshimiwa Rais ameahidi Singida na maeneo yote ya Dodoma kwamba tutapata maji kutoka Ziwa Victoria, nayo pia ni muhimu ili tuanze kuomba fedha za kuanza ujenzi huo, hata kama ni kwa phases, itatusaidia ili tupate maji ya kutosha pia Dodoma. Kwa sasa DUWASA muendelee kusimamia, mnafanya kazi kubwa nzito, lakini bado watu wanategemea kupata huduma hii. Kwa hiyo hakuna kulala na nyie, fanya kazi, fanya timu yako ifanye kazi, lakini ongezeni jitihada kwenye makusanyo ya fedha ya wale wote wanaotumia maji, iwe ni mtu mmoja mmoja, iwe ni maeneo ya makundi ya jumuiya, lakini pia hata taasisi za serikali zote zinazotumia maji ziende zilipe bili zote za maji. Kwa hiyo mkusanye sana kwenye eneo hili, simamieni hasa tupate fedha ili tuendelee kupanua hizi huduma. Bado tunataka kuongeza visima, tukaongeza pia idadi ya maji hapa, lakini lazima tupate hiyo. Katibu mkuu yetu mwachie zaidi miradi hii mikubwa, hii mingine ya ndani ni yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo shikamana na timu yako, kazi mnayofanya ni kubwa, huduma ya maji ni muhimu. Naamini kwa kuwa mnaendelea ku maintain hali hii mtafanya vizuri, na serikali itaendelea kushikamana na nyie ili mkakati wetu wa kupata maji hapa uweze kukamilika. Hifadhi maeneo haya imarishwe, hata kama kwa kuongeza kupanda misitu, ili eneo hili liendelee kuwa chepechepe wakati wote, na tuzuie kabisa shughuli nyingine zote kama ambavyo tumezuia. Na kwa kuwa tuko na jeshi hapa, watusaidie pia na wao kulinda eneo letu, na tuongeze miti ili tupate chepechepe ambayo inaweza kutoa maji mengi zaidi. Hii ndio tegemeo letu pekee.
Mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapo tumefikia tamati ya makala yetu hii maalum. Hadi wakati mwingine, asanteni na kwaherini.